Alright, ni wakati mwingine ambao tunakwenda kukutana hapa hapa ambapo huwa tunakutania wale wajanja wote, huwa chimbo letu ni Ga Power TV. Prefect on duty, tayari nipo kwa ajili ya kuweza kukupa kile ambacho wewe naamini unaweza au ukakipata, au kile ambacho naamini wewe kinaweza kikakupa furaha na baraka, au pia kikaweza kukupa hata bahati ya kuweza kujua kile ambacho ulikuwa haukijui kwa wakati mrefu sana. Bwana, 2022 nikiongelea mwaka 2022, yaani 2022 umeweza kuisha, tumeweza kuachana nao, lakini tuko katika mwaka mpya wa 2023 nikiwa na maana ya 2023. Lakini mpaka hapa tumeweza kufanya ka research fulani hivi kafupi sana, unaongelea maana anamaanisha ka research kafupi sana, tumeweza kukafanya na kugundua juu ya ngoma kali au nyimbo ambazo zimeangaliwa sana kwa mwaka wa 2022. Yani zipo nyimbo ambazo watu wengi sana wameweza kuziangalia kwa mwaka huo uliopita wa 2022. According to research yetu sisi tumeweza kupata top 10 ya nyimbo hizo na viewers ambao walikuwepo, ambao waliweza kuziangalia kwa muda huo au kwa kiwango hicho ambacho waliweza kuangalia. Kianza na nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya kwake ya Rhino the Don ambayo inaitwa Normally. Nyimbo hiyo imekuwa ina 583K. Nyimbo ya pili ni ya Nasda Boy ambayo inaitwa We Dada, ina 142K. Nyimbo ya tatu ni ya Rich Mood TZ, nyimbo inaitwa Dina, ina 136K. Nyimbo ya nne ni Rhino the Don tena, nyimbo inaitwa Gustas, ina 116K. Nyimbo ya tano ni ya kwake Bin Justin ambayo inaitwa Nipe Yote, ina 76K. Nyimbo ya sita ni ya Stanley Boy ambayo inaitwa Boene, ina 51K. Lakini nyimbo ya saba ni ya kwake K Light ambayo inaitwa Sina, ina 38K. Nyimbo ya nane ni Bin Justin tena inaitwa Waya, ni 30, ina 30K. Lakini nyimbo ya tisa ni ya kwake Chid Boy inaitwa Anipende, ina 30K kama ya Bin Justin hapo juu. Lakini ya 10 ni ya Martin Classic ambayo inaitwa Nimekoma, ina 16K. Bana, Rhino the Don pamoja na Bin Justin ni watu ambao wametisha sana kwa sababu nyimbo zao mbili zimeweza kuwa pia katika hii chart ya nyimbo ambazo zimetazamwa sana. Sababu Rhino the Don ana nyimbo mbili, Normally ambayo ina viewers 583K, lakini pia ana nyimbo ya Ami Gustas ina 116K. Lakini Bin Justin ana nyimbo ya Nipe Yote ambayo ina 76K pamoja na nyimbo ya Waya ambayo ina 30K. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo tumesema kwa research yetu ndogo sana ambayo tumeweza kuifanya ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaongoza kwa kutazamwa sana kwa mwaka 2022. Drop your comment hapo kama unaona kuna nyimbo fulani hatujaitendea haki, imekaa hapa lakini haikustahili kukaa hapa, au kuna nyimbo ambayo unaona tumeisahau na ilistahili kukaa hapa. Lakini kwa wale wasanii wa Afro East Flavor, make sure kwamba nyimbo yako kwa mwaka 2023 inatajwa basi, inatajwa tajwa, unatajwa kama msanii bora, kama nyimbo yako imefanya vizuri, video of the year nini na vitu kama hivyo. Wasanii mna kazi kubwa sana ya kufanya kwa mwaka huu 2023 ili ku make sure kwamba mashabiki zenu hawawachoki na wala hawapoi kuhusiana na kazi zenu. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine, bye bye.